Hebu nione salamu za Aseka, salamu za Aseka. Hebu nione salamu za ndugu yangu Oparanya. Hebu nione salamu za ndugu yangu Faruk. Hebu nione salamu za rais wetu William Ruto. Murio muno. Balebe mulembe. Muli balamu. Muli moyo. Musangalile. Oh, gavana wetu wa Bungoma ametoa 100,000. Nimekuja hapa kwa mwaliko wa mbunge wetu. Mbunge wetu Miradi ya Aseka, rafiki yangu. Nimekuwa kwa huu uwanja wakati mwingine, tukaenda shule ya Namasoli, simuliona? Nikawaletea kompyuta kufundisha watoto wetu, kompyuta classroom mzima, kompyuta 50 nikaweka hapo. Tukarudi tena na Aseka, tukafanya mchango ya kusaidia akina mama. Leo nimekuja hapa kwa mwaliko wake tena, kama rafiki yangu, kama mbunge wetu, kama mtu mzuri, kama mtetezi mzuri, kwa sababu yeye kule bunge akiongea maneno yake inaeleweka, akizungumuza anazungumuza mambo yenu, mpaka tumemuweka katika kamati ya budget yenye naangalia trilioni na trilioni za Kenya zinapangwa namna gani. Wakati nilikuwa hapa wakati ule, mkaniambia huyu Aseka amefanya kazi mzuri, tutamrudisha. Si mlisema hivyo? Mtamrudisha? Hebu nione wale mnasema Aseka anarudi, Aseka anarudi. Kwa nini? Kwa sababu yeye anajua ile kazi mlimpatia. Kule Tanzania wanasema ukiweka tu mtu hivi hivi unasema mtu amepata kazi. Lakini ukiweka mtu kama Aseka unasema kazi imepata mtu. Sasa hii kazi ilipata mtu na yeye anafanya kazi. Ndio ametuita hapa leo. Aliniambia niko na vikundi zangu za chini chini za campaign, wale ambao hutembea door to door, wale ambao hutembea kwa jua, hutembea kwa mvua, wanatusiwa lakini wanatembea. Hii constituency yenu tangu ianze, huyu Aseka ndio wa kwanza kupigiwa mara pili. Si mlikuwa na rafiki yangu Odongo, mkamfurusha baada ya tamu moja. Akakuja Arunga tamu moja, akakuja nani? Andola. Kulikuwa na mwingine anaitwa Akula, mkafurusha baada ya tamu moja. Andola akakuja baada ya tamu moja, PO Box nyumbani. Nyinyi ni hatari. Mtu akiiba mtihani nyumbani, akizembea kazini nyumbani, akikosa kufanya homework nyumbani, akikosa kuleta maendeleo nyumbani. Sasa huyu Aseka homework alifanya, maendeleo amefanya, mtihani amepita. Tukiwa hapa leo, nataka kuwaomba kwa uchache vandu befu efwe ngenda ya mulembe. Nyinyi mnajua kura ya 2015 nilitembea hapa tukiwa na mzee Raila, tukiwa tunaitwa CORD, tukazunguka hapa mkapiga kura. Tukarudi 2017 tukiwa NASA, tukisema NASA hawa, si mlikuwa mnasikia? Tukanasa nasa, tukanasa nasa, wengine wakanaswa. Tukakuja 2022, mimi nikaonea mbali. Unajua norero mukhana warero mukhasi oli kumwesi kuwa sobonakho nafucha ta, oli kukundi kubira safuchakho ta, Oli kwa khataru safuchakho ta, kumwaka kuwa safuchakho ta, sochenja. Basi ese nachenja, nacha khwambana nende William Ruto. Watu wakasema maneno mingi, lakini mimi nikawaambia, Chinua Achebe alisema mtu mwerevu akisimama hapa chini ataona mbali kuliko mjinga juu ya mti. Tukaona mbali, tukasukuma, tukaingia kwa serikali, tukamtafuta ndugu yetu Raila. Na Raila alikuwa mtu wa demokrasia na heshima, kwa sababu yeye mnakwarusana, mnapigana, mnakosana kisiasa, mkimaliza jioni ananipigia simu anasema, "Omwami, kuja tuende tuangalie Arsenal." Tunaenda tunaketi, kwa sababu sisi ni wana Arsenal. Tunaangalia Arsenal, eh? Iko watu ya Arsenal hapa? Bas. Mimi ni mwana Arsenal na tulikuwa tunakaa na Raila tukiangalia Arsenal. Hata tumewachana, mimi niko na Ruto, yeye ako na Azimio, jioni tuko kwa Arsenal pamoja. Hiyo ndio siasa. Tukamaliza, akatafuta William. Akasema hii nchi yetu ni kubwa kuliko mtu binafsi. Tukutane, tuketi, tufanye broad based government. Kwa hivyo hapa huyu Aseka mlimchagua kwa ODM. Lakini Raila aliwaleta akawaingiza kwa serikali, ndio Mungu akamuita. Hiyo ilikuwa mpango ya Mungu. Na pale baba yako amekuacha, hata akiondoka, hapo ndiyo nyumbani kwako. Ndio tumetembea, mnaona ndugu yetu Oparanya ako kwa serikali, waziri anafanya kazi mzuri. Mnaona huyu Aseka kazi mzuri. Huyu Wangwe alikujia ODM, tuko na yeye. Huyu Shinali alikujia ODM, tuko na yeye. Sasa ni kuambia watu wetu, sisi kama jamii tulisukuma gurudumu ya Mzee Kenyatta, tukasukuma gurudumu ya Moi, tukasukuma gurudumu ya Kibaki. Mimi nilikuwa waziri wake. Tukasukuma gurudumu ya Uhuru. Wengine wetu hapa walikuwa na Uhuru. Ukiangalia serikali ya Uhuru miaka 10, region yetu yote ilikuwa na waziri mmoja peke yake anaitwa Eugene Wamalwa. Kutoka hapa mpaka kule Kitale. Serikali ya Ruto tuko na Papa wa Roma hapa, tuko na Musalia, tuko na Oparanya, tuko na Susan Nakhumicha, tuko na ma PS 7, tuko na mabalozi, na mnaona kazi inaendelea. Hapa Kakamega stadium inajengwa, Level 6 hospital inajengwa. Tulikuja hapa Khwisero tukalaunch hospitali, kweli Rongo? Tulikuja hapa Khwisero tukalaunch stima. Hata tukapata kijana mmoja hapa anakata nywele, anasema uking'oa nywele yote kwa kichwa uwe kama kipara, inaitwa Jordan, na unalipa mingi kuliko wale wanachonga chonga. Tukazindua stima. Tumetembea hapa kwa kazi ya maendeleo. Ukienda Busia, stadium inajengwa. Ukienda Bungoma, stadium imejengwa. Ukienda Kakamega, kiwanja ya ndege ya kimataifa inajengwa. Ukienda Webuye Bungoma, kiwanja imejengwa. Uenda Kitale, kiwanja imejengwa. Saa hizi ukienda hapa Yala, ukipita Rwanda, barabara imeraruka. Wameanzia kule Rironi, wanachapa leni tatu leni tatu mpaka Busia, kupitia Bungoma mpaka Malaba. SGR inatoka kule Naivasha inakuja Kisumu, inapita hapa Butere, inaingia Mumias, inaingia Bungoma, inaingia Malaba. Ukitaka kwenda Nairobi, hakuna haja ya kuhangaika na mabasi. Ukiingia SGR 4 hours uko Nairobi. Na unalipa pesa kidogo, 2,000, 4 hours uko Nairobi. Hiyo ndio maendeleo tunafanya. Nimepita hapa kila mahali, watu wamelima mahindi ya kutosha kwa sababu ya bei ya mbolea. Uhuru alituacha mbolea ilikuwa 7,000, sasa 2,500. Na wakulima na watolea kofia. Food security sasa ni kitu ambayo tunajivunia. Oparanya amekuja mpaka kule Bungoma, kahawa, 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 kahawa.
Ukiwa na eka 2, panda kahawa nusu eka, panda mahindi eka 1, lisha ng'ombe nusu eka, unaishi vizuri. Kwa hivyo leo vile tumekuja hapa ni kuwaambia ndugu zangu, vamai, vapapa, sindu ya kwanza, silaha ya kura ni kwa kitambulisho yako. Nekhulabolelanga bami befwe, Rais Ruto amesema kipande inapeanwa bila masharti, bila malipo. Bila masharti, bila malipo. Hata kama tumeoa msichana kutoka Uganda, akija kipande hakuna maswali ati baba yako ni nani, sijui babu yako ni nani, sijui wapi title deed. Apewe kipande ajiandikishe kupiga kura. Na we mwenye kipande, hata Aseka, wakati tunamaliza hapa, ule atakula kitu ya Papa wa Roma lazima akuwe na kura. Eh? Si ndio? Kwa sababu sisi ni jamii kubwa, lakini unyonge wetu ni wale ambao hawachukui kura. Onyola omusakhulu ali kimiaka 60, mala sali ne sipande ta, sekapange kura ta, emanga sana abala kamatoka naloma ali elyo lyabira, elyo lyabira. Hiyo haiwezi kutusaidia sisi, na sisi tumejitolea kutembea na viongozi wetu. Tunataka kuunganisha kila mtu. Tukimaliza tuende kwa jirani zetu hapa baharini ya Lake Victoria, tuambie ndugu zetu Wajaluo, sisi tulisukuma gurudumu ya Mzee Odinga, tukasukuma gurudumu ya Raila, sasa tutembee pamoja. Twende kule Sugoi tuzungumze na Rais Ruto, tumwambie tumekusukumia term 1, tumekupa 2 term, ikifika wakati wetu nawe pia usimame nyuma yetu. Twende kule Mount Kenya, hata kama ule mtu anapiga kelele, wao wanajua Muliro, Mudavadi walisimama na Kenyatta, mimi na wengine tukasimama na Kibaki. Sasa a good turn deserves another. Tuambie na nyinyi pia tutembee pamoja. Twende Pwani, tuambie Ronald Ngala alitembea na Masinde Muliro. Sisi lazima tutembee pamoja. Lazima mjenge urafiki. Peke yetu hatuwezi, lakini tukiungana we become attractive to others to come and work with us. Kwa hivyo siku ya leo nimekuja hapa kusaidia Aseka. Nimekuja hapa kuambia ndugu zetu efwe ngenda ya mulembe khulekhe kamakhuwa kekhuloma mbo khano khabukusu, akhano khasisa, khano kharagoli, khano khanyore, hizo vitu tufukuze ziende mbali, kwa sababu mimi bibi yangu anatoka hapa Bunyore. Umeona seneta wangu mama yake anatoka hapa. Kule nyumbani dada yangu moja ameolewa hapa Khwisero. Tuko familia moja. Ne mama inywenywe nimumvechanga baaminifu.